Leo kwa 100% mmepitisha rasimu yenu ya katiba. Kwa hiyo hatutegemei serikali kuona tena mtu mwingine yoyote anaibuka na kutoa hoja ya kwamba hakubaliani na hili. Wanachama wa Yanga wote waliitikia, tumepitisha. Kwa hiyo tuliondoka pale tukiamini kwamba katiba imepitishwa na wanachama wote wa Yanga. Na katiba rasimu ile ilikuwa inaeleza, na tulishapewa ufafanuzi huko kwenye matawi yetu, kwa nini kuwe na wawakilishi watano kwenye mkutano mkuu. Tuliyapitia na tukatoa maoni yetu na tukakubaliana sote kwamba tunapokwenda wanachama wa Yanga hatutakuwa na ukumbi wa kuwaweka wanachama wote wa Yanga. Lazima tuwe, ni vizuri tukawa na wawakilishi watawakilisha wanachama wao kule kwenye mkutano mkuu. Tulikubaliana na tukatoka pale. Serikali baada ya mapendekezo marekebisho yale ama mapendekezo yetu, serikali baada ya kupelekewa, serikali ikakubali kuipitisha katiba ya klabu ya Yanga. TFF walipitisha, BMT walipitisha, kwa katiba ikarudi na tukapewa miezi 6 ya kuitekeleza katiba yetu sasa upya. Dr. Mshindo Msolla alikuwa mtu wa kwanza kukubali kupisha marekebisho ya katiba. Akaamua kujiuzulu uongozi wake akiwa bado ana mwaka mmoja wa uongozi. Tukaenda kwenye uchaguzi mkuu ambao ulimchagua Engineer Hersi Said na kamati ya utendaji kuwa viongozi halali wa klabu ya Yanga wa kwanza baada ya mabadiliko ya katiba yetu ya 2010. Tuliingiza wanachama wengi kwa mfumo huo. Tukaona wanachama wengi ambao tunaamini ulikuwa ni mwanzo mzuri. Kwenye mkutano mkuu baada ya mwaka mmoja tuliambiwa makusanyo ya ada za wanachama yalifika zaidi ya bilioni 1. Kitu ambacho tulisifiwa kama wanachama wa Yanga kwamba tumekuwa na mwanzo mzuri wa utekelezaji wa mabadiliko yetu ya katiba. Kilichotustua sasa ni kuona yule ambaye tulikuwa naye kwenye mkutano mkuu ambaye alishiriki kwa 100% kupitisha katiba hii anaibuka akidai kwamba yeye hakubaliani na katiba ile na anawatetea wanachama wa Yanga ambao wanadhulumiwa haki yao. Hili nalo limetusikitisha. Lakini pia anaibuka wakati yeye si mwanachama wa Yanga. Kwa sababu baada ya kupitisha rasimu ya katiba kuwa katiba halali na baada ya kuanza kuitumia katiba hii, tulitakiwa sote tubadilishe kadi na tuwe na kadi moja ya Young Africans ambayo inaendana na katiba tulionayo. Magoma hakubadili kadi. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba tulionayo anakosa sifa ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Na unapokosa sifa ya kuwa mwanachama wa Yanga, unakosa sifa ya kuisemea klabu ya Yanga. Kwa nilichowaitia ni kwamba sisi kama viongozi wa mkoa hatumtambui Magoma kama ni mwanachama wa klabu ya Yanga mpaka pale atakapotekeleza matakwa ya katiba ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kwa ukorofi wa Magoma, sisi kama viongozi wa mkoa hatuzuii kamati ya utendaji ama sekretarieti ya klabu kumpa wanachama Magoma, hatuzuii. Lakini sisi kama mkoa hatuko tayari kumwona Magoma anakuwa mwanachama wa Yanga kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Nalirudia tena tena, nawaomba kamati ya utendaji, tumechoka na vitimbi vya Magoma. Magoma kama anataka kuwa mwanachama wa Yanga amtafutie sehemu nyingine, sio mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeagiza matawi ya Yanga. Katiba ya Yanga inaeleza wazi, ili uwe mwanachama wa Yanga lazima uwe na tawi. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa kamati ya utendaji, naomba sana sekretarieti ya klabu ambayo ndio inadili na utoaji wa kadi za wanachama pamoja na Kilinet, Magoma kwenye mkoa wa Dar es Salaam ambao nauongoza mimi, hatumuhitaji kuwa mwanachama wa klabu Yanga kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Magoma ameendelea kudai kwamba wanachama wa Yanga wanadhulumiwa na hawana sababu ya kulipa ada.
Hili limetuibua na tunaamini kwamba huenda mapungufu tuliyopata mwaka huu kwenye bajeti ya ulipaji wa ada ambayo ilifikia Mheshimiwa Rais kutoa lawama kwamba wanachama mmeniangusha. Kumbuka msimu wa kwanza tulikusanya zaidi ya bilioni 1. Lakini msimu huu kwenye taarifa ya mapato na matumizi ya klabu Yanga juzi kwenye mkutano mkuu, ada ya wanachama tumekusanya milioni 600. Tumeshuka nusu ya ile tuliyokusanya msimu uliopita. Kwa hiyo tuna wasiwasi Magoma ameshiriki kuwadanganya wanachama wa Yanga kwamba wasilipe ada kwa sababu hawana faida yoyote wanayoipata ndani ya klabu ya Yanga, eti kwa sababu hawaendi kwenye mkutano mkuu. Tunaomba tuwaambie wanachama wetu wa klabu, baada ya mabadiliko ya katiba hii tulikubaliana hatulipi ada kwa sababu ya twende kwenye mkutano mkuu. Tunalipa ada kwa maendeleo ya klabu. Moja ya vyanzo vya mapato ya klabu ya Yanga ni pamoja na ada ya wanachama. Na wanachama wetu walituelewa, ndio maana wakachukua kadi za Yanga wakiamini, wakielewa kwamba hawatakwenda kwenye mkutano mkuu. Lakini waliamua kuchukua kadi za Yanga kwa sababu waliamini kwamba bila ada klabu haiwezi ikapata maendeleo yoyote. Kwa hiyo tunaomba wanachama wa Yanga, kulipa ada ni kwa maendeleo ya klabu yetu na si kwa sababu ya kwenda kwenye mkutano mkuu. Hivyo viongozi wa matawi, endeleeni kuhamasisha wanachama wenu kwamba moja ya vyanzo vya mapato ya klabu ni pamoja na kulipa ada. Hivyo walipe ada kwa maendeleo ya klabu. Hawalipi ada, wasilipe ada kwa sababu wanakwenda kwenye mkutano mkuu. Hapana. Unachukua kadi ya kuwa mwanachama ili uichangie klabu yako ipate maendeleo. Leo tunaingia kwenye awamu ya pili ya mabadiliko. Kwa maelezo ya taarifa ya kamati ya utendaji kwenye mkutano mkuu, awamu hii inahitaji kujua idadi ya wanachama wa klabu ya Yanga ili sasa waite wawekezaji waje wafanye kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga. Tukumbuke sisi wanachama tunamiliki 51% ya hisa. Kwa bado tuko juu. Klabu haitakuwa, hawa viongozi hawatakuwa na maamuzi yote bila sisi. Kwa Magoma asiwadanganye watu kwamba wanachama wa Yanga hawana faida. Tuwaombe wanachama wetu wakajisajili, wapenzi na mashabiki wakajisajili kuwa wanachama wa Yanga, lakini wale wana Yanga wakalipe ada zao kwa maendeleo ya klabu yetu. Magoma amedai kwamba viongozi wa Yanga waende wakakae naye waongee naye. Yuko tayari kukaa meza moja na viongozi ili wayaongee haya mambo. Sisi kama viongozi wa mkoa, na tunawashauri, tunawashawishi viongozi wa mikoa yote na ya Tanzania, na hili naliomba kwa viongozi wetu wakuu. Magoma si mtu wa kukaa naye. Jana mkurugenzi wa sheria na wanachama hapa, wakati anatoa taarifa zake, alieleza Magoma si mwanachama wa Yanga, na sisi tunakubali Magoma si mwanachama wa Yanga. Viongozi wafanye kile ambacho wametuahidi jana bila kumshirikisha hata Magoma. Unapomuita Magoma kwamba ukae naye meza moja muongee, unampa kichwa Magoma. Sisi tunasema Yanga si ya Magoma, Yanga ni ya wanachama wote wa Yanga. Asije akatokea kiongozi wa klabu au engineer au nani kwamba eti anafanya kikao na Magoma cha suluhu. Hatuhitaji cha suluhu na Magoma sisi. Wamwache kama alivyo, wao waendelee na harakati zao kama ya jana. Tunahitaji swala hili liishe mapema ili wanayanga wote waelewe kwamba Yanga iko mikono salama. Magoma wameweza kwenda kufoji saini ya Mama Fatuma Karume kwa maelezo yaliyopewa jana hapa. Wamefoji saini ya mzee na mzee Jabiri Katundu. Tunaomba idara ya sheria ya klabu ya Yanga, tunaomba wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said, hatua kali zikachukuliwe kwa yule ambaye amefoji.